Shalom. Bwana asifiwe sana ndugu katika Kristo popote pale mlipo. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi popote pale mlipo ulimwenguni kote. Niko hapa kwa neema ya Mungu na kwa kibali Bwana alichonipa niweze kusema na watakatifu siku ya leo. Kuna jambo ambalo nataka kuliongelea hapa ambalo kila mmoja waga ana mawazo yake na mtazamo wake juu ya jambo hilo. Bwana asifiwe sana. Kwanza nitaanza kusema hivi, kila mmoja waga ana tabia ambazo hakuna mtu yeyote anayeweza kuzijua hizo tabia ila ni baina yake yeye na Mungu. Bwana asifiwe. Iwe tabia nzuri au tabia mbaya, lakini kuna tabia ndani ya mwanadamu ambazo haziwezi kuonekana kwa mwingine mpaka amwambie, wala hazidhihirishwi na matendo. Bwana asifiwe sana. Kwa kusikia kauli hii, hata wewe unaweza ukatathmini mangapi madhaifu ambayo unajua uko nayo, lakini hakuna mtu yeyote anayeyajua, bali Mungu tu aonaye sirini ndiye anayeweza kujua hayo madhaifu ulionayo au ubora wa kitu ulichonacho wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yanaonekana kwa matendo. Tabia nyingi zinadhihirishwa kwa matendo, ndio maana hata imani inadhihirishwa kwa matendo. Lakini kuna tabia ambazo hazitoki kabisa, hazionekani kwenye tendo lolote, ila tu wewe uzidhihirishe mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hizi waga ni tabia ambazo anajua mhusika na Mungu. Kama ukitaka kujua, labda akwambie. Bwana asifiwe. Anaweza akawa na madhaifu, anaweza akawa yuko bora zaidi kwenye eneo fulani, lakini huwezi kujua, labda akwambie. Asipokwambia atabaki anajua yeye na Mungu wake kwa yeye ni mtu wa aina gani. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ndiye anayechunguza mioyo ya wanadamu, ndiye anayeona mpaka sirini. Hakuna mtu anayeweza kuona sirini kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Labda afunuliwe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nitaongelea kuhusu mwiba wa Paulo. Mwiba wa Paulo ulikuwa ni kitu gani? Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo niliyopewa. Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba mwilini. Bwana asifiwe sana. Paulo ili asiweze kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo, siri alizozijua za ufalme wa Mungu, uliruhusiwa mwiba kuingia ndani ya mwili wake. Maandiko anasema nilipewa mwiba katika mwili wangu. Kwanza, huu sio mwiba wa kukanyaga, hapana. Ni mwiba ambao uliruhusiwa kuingia ndani yake, na maandiko ndani ya mwili wake. Na maandiko anasema, yanaendelea anasema, mjumbe wa shetani ili anipige. Huu mwiba ulikuwa ni mjumbe wa shetani ili ampige. Na kwa nini uliruhusiwa? Kwa sababu asiweze kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo aliyonayo. Kwa maana kuwa asingekuwa na mwiba huu, alikuwa amefikia kwenye utimilifu ambao hata kama angejivuna kusingekuwa mwanadamu ambaye anaweza kufika sifa zake. Sasa huu mwiba uliruhusiwa ili kusudi kutoa hayo majivuno, kwamba yeye akajiona ni bora zaidi ya wengine. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanaendelea anasema, nisije nikajivuna kupita kiasi. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo mwiba huu uliruhusiwa kuingia ndani yake ili na yeye ajione ni binadamu kama binadamu wengine, na huu mwiba ulikuwa ni mjumbe wa shetani. Kwa hiyo kupitia hiki kitu ambacho kiliruhusiwa kuingia ndani ya mwili wake, ambacho ni mwiba na kiita na ni mjumbe wa shetani, kilikuwa kinasababisha anatenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Na yeye ajihesabu kuwa na mapungufu, asijivune kwa hizo siri alizozijua kwa wingi wa mafunuo ambao Mungu alimjalia kuyaona. Bwana asifiwe sana. Mjumbe wa shetani maana yake kutokana na huo mwiba Paulo aliweza kutenda dhambi. Ndiyo maana huu mwiba unaitwa mjumbe wa shetani. Kuna mahala, kuna sehemu kadha wa kadha Paulo anaomba na yeye kuombewa asije akahubiri injili bure na asifike kwenye ufalme wa Mungu. Anahitaji msaada kwa sababu alikuwa na mwiba ambao huo mwiba na yeye ulikuwa unamsababisha aonekane mkosefu. Bwana asifiwe sana. Aonekane mkosefu. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6 sura ya 6, Paulo tena anaomba msaada tena kwamba nami mniombee. Kwa hiyo alikuwa na udhaifu, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea anatenda dhambi. Lakini hii ilitokea kwa sababu kuna siri kubwa nyingi ambazo zilifunuliwa kwake za ufalme wa Mungu, ambazo kwa akili ya kibinadamu ya kawaida mtu akizijua na Mungu akimkamilisha kabisa akawa perfect, anaweza kujivuna kupita kiasi. Na akijivuna kupita kiasi, maana yake anaingia kwenye mtego wa shetani, anaanza kutumika na shetani tena. Maana ukiwa unafanya kazi ya Mungu alafu ukawa na majivuno, inamaanisha wewe unajiinua kuliko wengine. Na Mungu alisema aliye mkubwa aonekane kuwa ni mdogo zaidi ya wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namna ya mtumishi kuwa mkubwa ni kujishusha kabisa, sio kujiinua. Ndiyo maana hata Paulo alipewa mwiba sasa, kwa sababu kiasi cha uwezo alichokuwa nacho, hekima aliyokuwa nayo, mafunuo aliyokuwa nayo, elimu aliyokuwa amefundishwa na Kristo mwenyewe, ili kwa ajili ya kulisimamisha kanisa, kwa ajili ya kufundisha watu, kuwapa misingi ya imani, ilikuwa ni kubwa. Ndiyo maana uliruhusiwa mwiba uingie. Huu mwiba sio kwamba Mungu alimpa, hapana, bali yeye aliruhusu shetani akaingia, akaingiza mjumbe wake ndani yake, kitu ambacho kilikuwa ni udhaifu kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma maandiko hapa, alisema kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba anitolee, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kiliruhusiwa kuingia ndani ya Paulo ulikuwa ni udhaifu, na udhaifu husababisha mtu atende dhambi. Bwana asifiwe sana. Paulo aliomba mara tatu ili aondolewe kitu hiki, maana kilikuwa kinamsababisha awe mdhaifu, atende dhambi, afanye kosa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alimwambia neema yangu ya kutosha. Bwana asifiwe. Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hudhihirika katika udhaifu. Uweza wa Mungu hudhihirika katika udhaifu. Unaweza ukawa na udhaifu, hata wewe unayenisikiliza hapo una udhaifu, lakini udhaifu huo inakupasa ushinde, ushinde huo udhaifu ili kusudi uweze kutimilika katika imani. Bwana asifiwe sana. Udhaifu kila mmoja nao, lakini sasa inampasa aushinde, maana maandiko yanasema, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kupitia udhaifu ulionao ushinde huo udhaifu ili kusudi uweze kuwa mtimilifu sasa. Maana kuna udhaifu ambao uko nao sisi hatutauona, hakuna mwingine ambaye atauona. Mtu akikutizama matendo yako yako vizuri kabisa, lakini kuna udhaifu ambao kila mwanadamu anao. Bwana asifiwe sana, ambao huo udhaifu sasa anapaswa kuushinda ili kusudi awe mtimilifu. Bwana asifiwe.
Basi maandiko yanaendelea, anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Nitajisifia juu ya udhaifu wangu ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana asifiwe sana. Yaani ujisifie kwa udhaifu ulionao, na sio kwamba kujivunia kwamba ujisifie kwamba una udhaifu. Hapana, kwa kushinda huo udhaifu, kufanya kila namna ushinde huo udhaifu ili uweza wa Kristo uwe juu yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana Paulo alikuwa anasema ana mwiba, na huo mwiba ni mjumbe wa shetani. Sasa kuna scenario nyingi na mawazo mengi ya kila mmoja anasema kuhusu huo mwiba, lakini nadhani wanasoma neno kwa kimwili sana. Unaposoma neno unapaswa uwe rohoni ili uelewe mapenzi ya Mungu ndani ya neno husika. Bwana asifiwe sana. Uelewe mapenzi ya Mungu. Hii ni maarifa iliyopotea, inarudi kwa mwanadamu. Kwa hiyo ninaomba ushike neno hilo na uishi nalo. Kasome maandiko match kila ambacho nimefundisha hapa, maana hiki ndicho mapenzi ya Mungu ndani ya neno hilo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio mwiba wa kukanyaga, kwa vile eti alikuwa anatembea porini sana, alikanyaga mwiba, alikuwa na makengeza, alikuwa labda akilema. Hapana, huu mwiba ulikuwa ni mjumbe wa shetani. Sasa ukilema sio ujumbe wa shetani. Kuchomwa mwiba unatembea, huo sio mjumbe wa shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na yeye anakiri kupitia huo mwiba alikuwa dhaifu. Bwana asifiwe. Huu sio udhaifu wa kimwili, ni udhaifu wa kiroho. Ndiyo maana Mungu aliomba Paulo aliomba mara tatu Mungu amuondolee huo udhaifu, lakini Mungu alimwambia neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Kwa hiyo mpendwa, popote unaposikia sauti hii na unapotizama video hii, inakupasa ushinde udhaifu ulioko ndani yako, ambao huo udhaifu kanisa unaloenda kushiriki hawajui, watu wako hawajui, mke wako hajui, mme wako hajui. Huo udhaifu unapaswa kuushinda. Ukiushinda huo udhaifu, ndipo sasa uweza na nguvu zitakuwa ziko kwako, utimilifu utakuwa nao. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kutimiza mengine yote, lakini udhaifu ulionao unapaswa kuushinda pia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.